Mpenzi msikilizaji, na kukaribisha kwenye Simulizi Club. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Fahad Jini. Unaweza ukampata kwa namba za simu ni 0657 192 690. Simulizi Club inapatikana kwa namba 0743 21 75 23 na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi Levi The Voice. Simulizi hii inakwenda kwa jina la Safari ya Uturuki. Sehemu ya 8. Asubuhi niliamka na kujiandaa, ila nikabaki zangu ndani. Sikutaka kwenda kumgongea bosi. Wakati nimetulia, mara mlango wangu ukabishwa hodi. Nikaenda kuufungua na kumkuta bosi wangu, tukasalimiana kisha akaniambia nijiandae tutoke. Jiandae Feti, twende sehemu. Kuna mtu nataka kuonana naye. Madam, leo nimeamka sijisikii poa. Mimi nitabaki tu hapa leo. Shida nini? Unaumwa nini? Aliuliza. Hapana, ni kichwa tu kinaniuma tangu nilipoamka. Basi twende hospitali. Hapana bosi, mimi nitakuwa sawa. Ndio maana nikataka nipumzike tu. Okay, sawa. Kama bado hautakuwa sawa, utaniambia kisha nitakuja kukupeleka hospitali, sawa? Sawa bosi. Tukaagana kisha akaondoka zake. Mimi nikarudi kitandani, nikachukua simu yangu, tukaanza kuchat na Mehmet wangu. Akasema atakuja mchana. Mchana alikuja Mehmet, tukawa tunaenjoy mapenzi yetu na tukarudia mchezo wetu wa kikubwa. Kusema kweli nilipata raha tofauti na ile siku ya kwanza, japo sikuwa nimepona sana. Siku zikakatika huku mapenzi yangu na Mehmet yakishamiri, na pia nilimgusia mama kuhusu Mehmet, ila kama unavyojua wazee wetu wa Kiswahili, akabaki kusema ananipotezea muda tu, maana hao Waarabu sio waoaji. Katika siku ambazo zilikuwa mbaya maishani mwangu ni siku hii ambayo tulitakiwa kusafiri kurudi Tanzania. Nilijisikia uchungu wa ajabu sana, yaani kutengana na mtu ambaye nampenda. Sikuwa na jinsi. Mehmet alikuja mpaka uwanja wa ndege, nilimwona kwa mbali. Ikanibidi nimuage bosi kuwa naelekea chooni kujisaidia. Akanielekeza vilipo vyoo. Nikatembea kuelekea kule, naye Mehmet alinifuata. Tulipokutana akanikumbatia, nami nikamkumbatia kwa hisia kali, huku machozi yakinitoka. Nitakumisi Mehmet, nilimwambia kwa hisia. Mimi pia, tafadhali tusiache kuwasiliana, kwani mahusiano ya mbali yanajengwa na mawasiliano na mapenzi ya dhati. Na kuomba univumilie niweke mambo sawa. Nitakuja kwenu kukuchukua mazima. Nitafurahi nikikuona tena. Nakupenda sana Mehmet wangu, nilimwambia. Nakupenda pia kipenzi changu. Mehmet alinikumbatia tena kisha tukawa tunabadilishana mate. Wakati tupo kwenye tendo hilo la kuagana, tulimsikia mtu akipiga makofi pembeni yetu. Ili kugeuka, nilikutana na bosi wangu. Nilishtuka sana, nikajaa na uoga. Hata ile raha ya kuwa na Mehmet ilikata yani. Hongera. Hapa ndio chooni na kuona upo na mende wa Kiarabu hapo. Bosi aliongea kwa Kiswahili. Mehmet hakuelewa. Samahani bosi, nilimjibu kwa uoga. Yaani kukujali kote huko nikajua utakuwa na mapenzi na mimi. Kumbe sio lolote. Napoteza pesa zangu tu. Waswahili mpoje? Kwani yani mtu anakuonyesha upendo ila hata hujali. Unakuja kubabaika na rangi nyeupe hizi. Zitakupa nini zaidi ya kukutumia na kukuacha? Alifoka bosi. Nilibaki kimya huku nikimtazama bosi kwa hali ya uoga. Bosi akamwangalia Mehmet kuanzia juu mpaka chini, kisha akaondoka zake na kuelekea kule nilipomwacha. Alikuwa anasemaje? Na mbona umepoa sana? Kuna shida gani kwani? Aliuliza Mehmet. No, hakuna shida. Kwaheri kipenzi changu. Tutawasiliana, nilimjibu kisha nami nikataka kuondoka ila Mehmet alinizuia. Kama kutakuwa na tatizo, naomba uniambie mapema. Alafu shika hii itakusaidia.
Aliniambia akanikabidhi bahasha, nikaipokea, wala sikutaka kuifungua kujua ndani kuna nini. Nikaitia kwenye mkoba kisha nikaondoka zangu. Nilipofika pale nilipomwacha bosi, nilimkuta kanuna huyo. Nikawa najiuliza sasa ananuna nini wakati mimi ni mwanamke mwenzake, na pia sikuwa nayakubali hayo mahusiano anayotaka yeye, mwanamke kwa mwanamke. Ndio mahusiano gani jamani? Basi tukawa tuongei mpaka tukapanda ndege. Yeye bado kaninunia na hata akiniongelesha basi alikuwa anafoka mpaka abiria wengine wakawa wanatushangaa. Tulifika katika ardhi ya Tanzania salama salimini. Tukamkuta yule aliyechukua nafasi ya bosi na ndiye aliyetuleta. Akatupokea kisha tukaondoka zetu. Walinipitishia maeneo ya nyumbani, nikashuka na mabegi yangu, nikakodi bajaji mpaka nyumbani. Nilipokelewa kwa furaha na wazazi wangu na wadogo zangu. Kila mmoja alifurahia mimi kurudi, haswa mama. Basi nikawapa zawadi nilizowanunulia, maana kipindi tunaenda kutembea na bosi tulikuwa tukinunua baadhi ya vitu kama zawadi kwa wapendwa wetu tuliowaacha Tanzania. Kila mtu alifurahia zawadi niliyompa. Nami nikaenda kujipumzisha kwa kuwa ilikuwa ni Jumamosi. Nilitulia zangu nyumbani tu na nilipanga niende kazini Jumatatu. Nikiwa chumbani nimetulia, nikaikumbuka ile bahasha aliyonipa Mehmet. Nikaifungua mkoba wangu, nikaitoa ile bahasha, nikaifungua. Nikakutana na dola za kutosha. Nikazihesabu pale nikakuta ni dola 5,000. Nilifurahi sana. Nikamtumia ujumbe Mehmet kuwa nimefika pia na shukrani zangu kwa mzigo alionipa. Japo hakunijibu ila nilijua akipata nafasi atanijibu. Nilipanga nikae kimya nisimwambie mtu yoyote, maana zilikuwa ni hela nyingi kwa wakati ule, ni zaidi ya milioni 10. Nikatulia kwanza nisizifanyie mapepe zile pesa mpaka nitakapopata wazo. Jumatatu mapema nilikwenda kazini kwangu. Huko nikakutana na marafiki zangu, tukakumbatiana, kila mmoja alifurahi kuniona, maana nilikuwa nimezidi kupendeza. Yaani mimi ndo nilikuwa mzuri pale. Baada ya muda kidogo, bosi naye aliingia, ila hawakumchangamkia sana. Nilijua ni kwa walimuona tangu siku ya kwanza tulipotoka safari. Bosi akaniita ofisini kwake, nami nikaacha nilichokuwa nakifanya na kuelekea kule kwenye ofisi. Niligonga mlango, nikaruhusiwa kuingia. Akanikaribisha nikae. Za tangu juzi? Aliniuliza bosi. Salama tu, nikamjibu. Ehe, kwa hiyo uliamua kunikataa mimi kwa sababu ya yule fala? Aliuliza bosi. Hapana bosi, nikamjibu kwa upole huku nikiinama chini. Bosi akatoka kule alipokuwa amekaa, akaja mbele yangu kusimama, kisha akaikalia meza yake. Nilijua utaithamini nafasi niliyokupa. Nilikuonyesha mapenzi, lakini bado haukutaka kunikubalia. Kwa nini lakini? Kwa nini unanifanyia hivi Feti? Nisamehe bosi. Ulilala naye? Akaniuliza. Nikabaki njia panda, maana lilikuwa swali zito kwangu. Nikaona bora nimdanganye bosi wangu. Hapana, sikulala naye, nilijibu kwa kubabaika. Oh, unajifanya mjanja eh? Hemu ngoja nithibitishe, alisema huku akilifunua gauni langu nilovaa, kisha akafanya kama alivyofanya siku ile, akautoa mkono kule kwenye kulu yangu. Moyoni nikasema nishakamatwa. Bosi akanitazama kwa sekunde chache kisha akatabasamu. Yaani umetolewa bikra na yule mjinga? Ama kweli fadhila mfadhili mbuzi, ila hawa binadamu wa uswahilini wamejaa maudhi, alifoka bosi wangu. Nisamee. Toka, kaendelea na kazi zako. Alinifukuza ofisini kwake, nami nikaelekea sehemu yangu ya kazi na kuendelea na kazi zangu.